Kuwapo kwa baadhi ya wabunge bungeni wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na baadhi ya vyama kumeibua hisia tofauti kwa wapiga kura hapa nchini, wakihoji juu ya uhalali wa maamuzi yanayofanywa na wabunge hao huku bajeti ikiwa inaendelea. Charles Mwakipesile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya.
Nataka kusema kwamba jambo la kwanza, napongeza uongozi wa bunge chini ya Mheshimiwa Spika ambao amewataka warudishe zile pesa. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini la pili, mimi nasema sio tu kwamba warudishe. Kwa mujibu wa sheria wanapaswa washtakiwe. Kwa sababu gani? Waliapa kuwawakilisha wananchi kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye bunge lile. Na wajibu wao wanapokuwepo mle ni kuwakilisha wananchi, kushiriki katika mijadala mbalimbali. Mfano sasa hivi wanatakiwa kushiriki kwenye mijadala ya bajeti, ambayo bajeti hiyo inakwenda kusaidia Watanzania. Bajeti hiyo ndio inayokuja kuleta barabara, bajeti hiyo ndio inayoleta maji, bajeti hiyo ndio inayoleta vituo vya afya. Sasa mbunge kama amekimbia kule, jambo la pili mimi nasema washtakiwe. Hilo ni la muhimu sana. Lakini la tatu la muhimu sana, ndugu yangu mwandishi wa habari, wameonyesha kwa wananchi kwamba mwaka huu ni wa uchaguzi, hawahitajiki kuchaguliwa tena kwa sababu tayari wamekimbia jukumu ambalo waliapa kulitumikia mwaka 2015.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya hapo jana akizungumza na madiwani wa halmashauri ya Rungwe akazungumzia sakata la wabunge hao.
Lakini hapo hapo mjadala wanajadiliana kwamba wanataka bunge lijadili dharura ya kupitisha fedha zitakazotumika kwenye COVID. Sasa unajiuliza watajadili wakiwa wapi? Guest wakiwa hotelini? Unaona ni viakili vya kitoto ambavyo havipaswi kuwepo. Na kweli simfundishi kazi spika wa bunge, lakini laiti ingelikuwa ni spika, kwa kweli viboko vingetambaa mle bungeni, wacha kabisa, kwa sababu hatuwezi kuendesha bunge kwa utoto hata siku moja.
Moja ya mchungaji kutoka kanisa la Assemblies of God wilaya ya Mbarali, Leonard Kayange, anafunga safari hadi jiji la Mbeya kutaka kufikisha ujumbe huu.
Niwaombe sana wabunge ambao hawataki kufika ndani ya bunge kwa habari ya kuwakilisha wananchi wafike, na ninawatakia kwamba wafike, wasome kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 na ule mstari wa 2 na kuendelea. Wataona namna alivyokuwa anakwepa mkuu wa jeshi la Shami, alivyokuwa anakwepa kuto kuoga maji katika mto Jordan. Na alipokuwa ameshauriwa, alipokwenda kuoga mara 7 kama nabii Elisha alivyozungumza, akaoge ndani ya mto Jordan, ndipo alipopokea uponyaji.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.